Kidogo mnanunua hata vimboga vinini, na mimi huko naendelea kujijenga. Nikipata hela huko hivi naweza nikapangisha hata chumba nini, nikafanya moja mbili tatu, mazingira yakenyoka. Baadaye nimeenda hivi mjini kule Singida mjini kutafuta vibarua, nikawa nakaa kwa mtu. Naenda vibarua vya kule ni unalipwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 hivi giza giza hivi, unakuta mnamimina zege, maana kule bado ni kijijini. Kwa hiyo dei yake ni 5,000 kwa msaidizi, unaona unalipwa dei 5,000 kuanzia asubuhi, bado sijala bro hapo yani. Alafu bado nina mawazo mengi yani. Yaani nina mawazo balaa yani. Nina mawazo yani hata nyumbani kwetu yani naogopa kwenda, kwa baba yangu naogopa kwenda. Unaona hapo? Bibi yangu amefariki yani nikiwa hapo hapo kwa shangazi yani shangazi walienda tu yani yeye kama yeye. Unaona? Lakini mke wangu nilipofika pale kwa shangazi, yeye alienda na shangazi kwa kusalimia kule kwa baba. Lakini mimi nilishindwa kutokana na yale mazingira yani aibu kubwa nini, unaona? Kwa hiyo kila ndugu ananiona mimi ni mbaya, unaona? Ni kwa kuwa yani hawajaelewa mazingira niliyopitia, unaona? Kawa kule mjini nilipokuwa kule napambana na barua, unaona hapo. Nikaambiwa watoto wake wakamaindi, wakasema, wakanipigia simu. Sasa wewe Bina, unavyotuleta nani, unavyomwacha mke wako hapo na shangazi yako, unaona shangazi yako mwenyewe umri umeenda, unaona hapo? Unaona hapo? Umri umeenda. Alafu sisi wenyewe tunatuma hela tunamlisha, sawa? Tunamtunza sisi. Alafu na wewe unamweka mke wako hapo tukutunzie sisi. Unaona hapo? Kwa hiyo unatuongezea, unaongeza mzigo juu ya mzigo. Unaelewa? Mimi nikiangalia, mimi naona kama shangazi alinishukuru sana. Akaniambia aseme mimi nashukuru sana. Ulivyosema nani mke wako mwache kwanza hapa, umetumia akili kubwa. Maana ile yani shamba ambalo lilikuwepo pale kwa shangazi, naongea mpaka sasa hivi kama wananisikia, sawa? Kama wananisikia yani na Mungu pale hapa hivi anasikia. Unaelewa? Mke wangu pale ile shamba nzima yani shangazi hajagusa hata siku moja. Shangazi akawa inabidi sasa awe busy na biashara zake. Akawa anauza nani, anachukua viazi, anapeleka Kateshi kule anafanya biashara nini. Lakini ile shamba zima ambalo lipo pale kwa shangazi, mke wangu ndiye amelipa. Kuotesha mahindi, kufanyaje mpaka yani lazima Singida, kilimo cha Singida pale huwezi kuotesha bila kulima matuta kwanza. Akalima matuta, akaotesha mbegu ikaota, akapalilia ni yeye mwenyewe. Mahindi yamekuwa mwanamke akiwa pale pale. Lakini wale binamu zangu hawakuona ile thamani ya mwanamke kwa mke wangu kwamba hali bure bado. Sawa. Yale matumizi hatumii bure. Na ni matumizi gani pale kijijini? Kijijini pale 5,000 unaweza kukaa nayo wiki moja, wiki mbili. Maana mboga ni nyingi za kuchuma. Unaweza kuchuma tembele na mboga za sana sana yani za kawaida pale ni mlenda. Pale kikubwa tu ugali ukisha kuwepo, unga ukisha kuwepo. Wanatumia tu mlenda nini. Unaona hapo. Sasa nikaposiwa pale tukaonana wabaya. Unaona hapo. Wakaniona mbaya yani. Mpaka sasa hivi hapo ninavyoongea yani ndugu zangu yani kama vile tumetengana hao watoto wa shangazi yangu. Kisa yani ni huyu mwanamke yani. Yani bro
Kwa baada ya kumtoa mwanamke pale ukaenda naye
nika nilipokuwa kule Singida mjini nikamwagiza, nikamtumia 3,000, nikamwambia panda nani hapo. Nenda njia panda. Anatembea urefu yani ni kutoka yani kutoka yani tuseme mfano wa Dodoma.
Dodoma kilomita ngapi?
Ni kutoka yani tuseme mfano ambaye naweza nikakuweka ambaye unautambua wewe mwenyewe, kutoka pale Dodoma pale Meriwa paka kwa nani matching kwa mguu ndio
Kwenda kupanda gari.
kwenda kupanda sasa gari ili aje Singida mjini. Ametembea kwa mguu na mzigo kichwani nini na mtoto mgongoni. Nikamwambia vumilia mke wangu. Mimi nimekwambia utulie hapo, lakini ndugu zangu sasa ndio wananipigia kelele. Lakini kama na wewe ndio unaona sahihi utakuja kunichukia, maana huku maisha hamna. Nimenunua tu kigodoro cha ulimi nini, nimetandika nini. Akaja, unaona hapo. Kuja pale tukaanza nini maisha mara kwanza unajua hamjaonana kama wiki ngapi hivi. Kwa hiyo upendo ulikuwa upo karibu. Ile ni kumisiana kufanyaje. Ikawa kama vile yani furaha fulani hivi. Kajua labda mwanamke kweli kafurahia hayo maisha niliyoweka nani hapa hivi. Nilio nani maisha ambayo ameyakuta sasa hivi hapa. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunaishi mazingira mazuri, TV ipo, kila kitu, makochi, manini, kitanda kipo safi nini, anakula freshi. Kila siku nilikuwa nimeweka bili ya mguu wa mbuzi buchani, nimelipia moja kwa moja. Kwa hiyo maisha yaliponikuta pale, yale maisha pale mjini.
Kuanzia hiyo siku tulikuwa tuna furaha. Kuanzia kesho yake sasa mimi nikawa nikaenda kazini. Kurudi pale amenuna, nafanyaje? Kuanzia yani kesho yake tu akawa ameanza kununa. Unaona hapo? Kuanza kununa pale vile. Unaona? Sasa simu tulikuwa tunatumia moja, nikawa naiacha ile simu. Maana mimi siwezi nikaondoka na simu, yule atanipigiaje? Ni bora mimi ndio nimpigie nimjulie kwamba kuna mazingira gani mnaendeleaje.
Tafuta simu za watu sasa ujue jamani panaendelea.
Ehe, yes. Mnaendeleaje? Nimeshacharara yani. Unaona bro? Hapo nimeshacharara vibaya, yani nimecharara vibaya yani bro. Unaona hapo? Na maisha magumu yani, hata kula yenyewe yani ni mazingira magumu yani. Na kazi yenyewe sio kwamba kila siku pige kazi. Unaona hapo? Kwa hiyo issue, kitu cha kuzingatia nilikuwa nazingatia tu kununua unga. Chinese zipo pale Chinese nikilipia hata 1000 siku tano pale 200 200 fungu. Unaona hapo? Tule Chinese tu yani hata paka mwisho yani. Unaona? Paka maisha yatakapo kaa vizuri. Unaona hapo? Mungu akinani, Mungu waga hawezi kumnyang'anya mtu riziki moja kwa moja. Ni vitu tu yani umeteleza tu yani. Mbona watu wanaoteleza ni wengi tu. Wale ndugu zangu wangekaa yani wanafikiria kwamba huyu mtu kateleza na ana mawazo mengi sasa hivi tukimchanganya hata huyu mwanamke wanaweza kugombana naye kwa ajili ya kitu kidogo wakatengana, unaona? Sasa tukaenda tukawa tunanuniana mara nini, lakini mimi furaha yangu ipo pale pale. Unaona? Mwanamke sasa hivi hasuki, haoni afanyaje, unaona yale maisha ya mwanzo hamna, unaona hapo? Mwanamke akawa ananidharau, unaona hapo? Akawa ananidharau, anafanyaje? Kila nikirudi kazini, yani nadharaulika, naambiwa, nikimwambia naomba chakula, naambia chakula kile kule, kwani ukioni? Unaona hapo? Nikawa najifikiria chakula, lakini roho inaniuma vibaya sana. Nikawa najuta sana katika maisha yangu. Sasa hiyo sina maza. Yaani nikawa nafikiria hivi kwenye haya maisha nafanyaje? Hivi si bora mtu yani hata ungejiua kabisa yani, au usingeoaga au zile gharama ambazo nilitumiaga zile hela, unaona hapo? Bado mahari yani bado unajua yale mahesabu ambayo tulipiga nilikuwa sijajumlisha hata na mahari. Unaona hapo bro? Mahari nilitoaga ng'ombe kama wawili, unaona hapo? Ng'ombe ambao wameshiba wana akili. Unaona? Mwisho wa siku wazazi wakaja kunaona nimepoteza ng'ombe zao. Sasa tukaanza kununiana pale. Kaanza nilivyokuwa kule kazini kutumia simu za watu. Kila nikipiga simu natumia simu kama 10 hivi. Unaona, kumpigia yeye simu yake inatumika. Inatumika hata masaa 3, 4 inatumika.
Nyumbani hapo umemwachia simu unampigia na
Nimemwachia simu nyumbani. Unaona hapo? Sasa siku moja ninavyomwachia simu hapo, siku ya kwanza nikamuuliza, vipi ndugu yangu, kuna shida gani? Nani unayeongea naye sana hivyo? Mbona simu yako sasa hivi inatumika sana? Nikitaka kupiga simu angalau nijue mtoto wangu anaendeleaje, wewe mwenyewe unaendeleaje, au kuna matatizo au kuna nini nimepelea kidogo, nimepata kiriziki kule, angalau nishuke nacho, au nikuulize kuna 1 2 3. Unaona hapo? Nakuta simu inatumika masaa 3, unaongea na nani hivyo? Unaona hapo? Akaniambia hapana, mjomba wangu tu yupo, kuna mjomba wangu yupo Moshi. Unaona hapo? Mjomba wako yupo Moshi. Sasa kama ni mjomba, huyo mjomba gani ambaye simu yake yani inakuwa na mazungumzo marefu sana? Mazungumzo gani hapo? Nikakausha. Nikamwambia namba ya mjomba wako ni ipi? Unaona hapo? Hiyo namba alikuwa ameisave herufi ya A. Unaona hapo? Haijaseviwa mjomba wala nini? Herufi ya A. Unaona hapo? Hiyo namba mpaka sasa hivi ninayo kichwani, imeishia na 55. Unaelewa? Sasa hiyo namba hiyo siku sasa nika asubuhi na mapema sasa kesho yake sasa ndio nataka kusepa kazini. Nimechelewa chelewa kama saa 2. Sasa simu ikaita, ilikuwa kwangu. Ilipoita nikapokea. Ni ile ile namba. Jamaa aliposikia sauti yangu akakausha, akawa anasikilizia. Unaona hapo? Sasa nikawa namuuliza, vipi mbona jamaa bado hajakata simu? Nikamuuliza mjomba wako mbona haongei? Nikamwambia mjomba vipi? Nikamwambia na nani? Na mume wa nani? Mimi ndio mume wake na mjomba wako. Mbona uhitaji kuongea na mimi? Umekaa kimya, akakata simu. Unaona hapo? Kambananisha, nikamwambia huyu ni mjomba wako kweli? Ndio. Kampandia baba mkwe. Nikamwambia halo baba mkwe, nikamsalimiana vizuri nini kiheshima safi. Unaona hapo? Kamsalimia, tukasalimiana kama yani baba mkwe. Unaona hapo? Kamuuliza baba mkwe, samani, Naomba nikuulize kitu kimoja, ndio nilichokupigia simu. Kuna simu fulani ambayo inasumbua familia yangu, inamsumbua sana mke wangu, ambaye mimi naihofia sana, umenielewa? Na inanipa shida sana katika mazingira yangu. Naomba nikuulize, kuna mjomba wake na mke wangu huko Moshi? Ananiambia ndio. Nikamwambia sawa. Lakini sasa kingine, maana huyu mjomba mimi ninavyojua mke wangu aliniambia kwamba ni Mchaga. Je, inakuwaje yeye huyo mjomba awe Mchaga alafu na nyie ni Wakaguru? Unaona hapo? Sasa nikavuta picha, maana mke wangu mwanzo kabisa yani kwenye mahusiano nishawahi kumuuliza kwamba uliwahi kutoka kwenye mikoa, akaniambia ndio, niliendaga Moshi kufanya kazi ya ndani. Kufanya kazi ya ndani. Unaona hapo? Sasa kazi ya ndani nikapiga picha kwamba huko kwa Moshi, ina maana huyu mshikaji atakuwa sio mjomba. Maana ingekuwa ni mjomba, kambananisha mzee pale baba mkwe kwamba je, huyu mjomba mbona ni Mchaga afu nyinyi Wakaguru? Baba mkwe pale akajing'ata ng'ata. Ila mimi najua kabisa pale vile kitu ni kitu ambacho kimeshakuwa njama moja. Maana mimi tayari nimeshayumba kiuchumi.
Kiwamba kiuchumi na wazee shida yao ni hela.
Kwa hiyo baba mkwe sasa hivi, baba mkwe alikuwa akinipigia simu, akiniambia tu na shida nani mtoto wangu mnanisaidiaje? Unaona hapo? Au na safari sehemu fulani, naombeni pikipiki yenu. Namwambia hii hapa, najaza mafuta 30,000. Au nikienda pale vile, nikienda kwa baba mkwe kuangalia, yani siwezi nikaacha, yani naacha hela, yani sio chini ya 180,000 ndio naye acha.